Msikilizaji na mtazamaji, nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu katika meza ya uchambuzi wiki hii, ambapo wiki hii tunaangazia joto la kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Kwa njia ya simu nimemwalika Juma Mdimi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za ndani. Juma Mdimi, asante sana kwa kujiunga katika meza ya uchambuzi hii leo. Kwa kuanza tu, nadhani umefuatilia siasa mbalimbali za vyama vyote shiriki katika uchaguzi huu wa 2025. Katika tathmini yako, unadhani sera hizi zinaakisi matarajio ya Watanzania na hali halisi ya maisha ya Watanzania kwa ujumla?
So, ukiangalia kwa namna ambavyo sera zile wanazieleza, mfano kama Chama cha Mapinduzi kipaumbele chao kikubwa kimekuwa ni sera ya afya, lakini pia halikadhalika kwa upande wa Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma na wenyewe pia wamekuja wakiwa wamezungumzia kuboresha pia sekta ya afya na kutoa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kwa kiasi fulani vyama vyote vimekuja na sera ambazo zinagusia mahitaji ya sasa kwa Watanzania.
Naam, nadhani Juma, kuna ahadi nyingi umezisikia ikiwemo labda kuweka masuala ya wifi, lakini wazee kulipwa mishahara na vitu vingine kama hivyo. Wapo wanaoamini kwamba kuna baadhi ya sera ni kama hazitekelezeki, ni kwa maslahi tu ya watu binafsi au kwa ajili tu ya kuteka ile imani ya wananchi. Unadhani sera hizi zina uhalisia kiasi gani?
Unajua, likitajwa jambo ambalo haliwezekaniki na halijawahi kufanyika duniani eneo lolote, hiyo ndo tunaweza tukaiita siasa. Lakini ukifika taifa dogo tu kama la Rwanda, wazee wanalipwa mishahara, zile pensheni zao zimegeuzwa, wanalipwa katika fomu ya mshahara, na mshahara anayelipwa ni nusu ya mshahara aliokuwa anaupata, lakini bila ya makato. Kwa hiyo kama taifa dogo kama la Rwanda linaweza, kwa nini taifa kama la Tanzania lisiweze? Lakini changamoto inayokuja ni moja, wazee wanaozungumziwa hapo ni wapi? Ni wastaafu au ni wazee wote? Kwa hiyo hawa wagombea wanatakiwa sera zao waziweke bayana. Anaposema nitalipa mishahara wazee, ni wazee wapi? Ni wazee wastaafu waliokuwa waajiriwa kwenye mashirika ya umma au ni mzee yoyote hata ambaye alikuwa amejiwekeza katika kilimo?
Naam, Juma, kwa kumalizia tu katika mjadala wetu, unadhani Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupata ile ladha halisi ya ushindani ukilinganisha na chaguzi ambazo zimekwisha fanyika miaka kadhaa iliyopita?
Nadhani tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania, miongoni mwa chaguzi ambazo kwa kiasi fulani zinakosa mvuto ni pamoja na chaguzi hii, na kikubwa kinachofanya uchaguzi huu ukose mvuto ni kutokana na kukosekana kwa vyama vya upinzani vyenye nguvu. Bahati mbaya, hata vyama vya upinzani vingine vilivyoko vimemalizwa nguvu kwa sababu vilikuwa vikitumia muda mwingi kukisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini hata watu baadhi walikuwa wakikiamini chama cha ACT Wazalendo juzi wameingia dosari baada ya Rais Samia kule mkoani Kigoma kueleza kwamba mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kigoma mjini pamoja na mgombea kwa chama cha ACT na yule wa CCM wote ni wanawe na wananchi wanaweza wakaenda na yeyote, japo baadaye alikuja akamwombea kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini kauli ile imekuwa imemchafua na imemtafuta sana aliyewahi kuwa kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mgombea ubunge wa ACT Wazalendo katika jimbo hilo la Kigoma mjini. Kwa hiyo tunaenda katika uchaguzi ambao kwa kiasi kikubwa sana Chama cha Mapinduzi hakitopata upinzani mkubwa, kwa sababu hata vyama vinavyoshiriki havina nguvu ya kiuchumi kulinganisha na Chama cha Mapinduzi, lakini pia havina mvuto kwa wafuasi.
Juma Mdimi, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Msikilizaji, huyu alikuwa ni Juma Mdimi, mchambuzi wa siasa za ndani, ambapo ametoa taswira yake japo kwa uchache tu kuhusiana na hali ya kisiasa nchini Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu 2025 na namna ambavyo kampeni zinafanyika katika muktadha mzima. Naitwa Mr. President Dastan Maombi, tukutane next time katika meza ya mazungumzo.